Muda. Waebrania 9, umeshaona mstari wa 19 hadi 22. Maana kila amri ilipokwisha, hebu sema ilipokwisha, hebu sema ilipokwisha, hebu sema, hebu rudia tena. Sijasikia. Hebu rudia tena. Kunenwa na Musa kwa hawa watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu. Fanya hivyo, sema aliitwaa damu ya kunyunyizwa. Lengo la kuitoa damu, manake damu kazi yake ni kufanyaje? Ni kunyunyizwa. Kwa sababu ya ile sheria. Hebu sema kwa sababu ya ile sheria. Hebu turudia tena. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hawa watu wote kama ilivyo amuru. Hebu sema kama ilivyo amuru. Hebu sema kama ilivyo amuru sheria. Hebu sema sheria. Unaposikia sheria manake ni kitu ambacho kimewekwa kikanuni. Nasema kikanuni. Kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na mbuzi pamoja na maji safi ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Mpaka hapo kwanza. Sema akakinyunyizia, fanya hivi, sema akakinyunyizia kitabu kwa ajili ya nini? Sema kwa ajili ya watu wote. Lengo la kunyunyiza ile damu ni kuthibitisha mamlaka ya uungu. Narudia tena. Lengo la kunyunyiza ile damu ni kuthibitisha mamlaka ya uungu. Mamlaka ya uungu aliyethibitisha ni ile torati ipate nguvu ya Mungu na ipate pumzi ya Mungu. Sasa twende mstari wa 20. Akiisha akisema hii ni damu, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu. Vivyo hivyo. Na katika torati, na katika nini? Torati. Hebu sema torati. Karibu na vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Fanya hivi, sema hakuna ondoleo. Fanya hivi, sema hakuna ondoleo. Kwa hiyo ina maana kwamba kazi ya damu ni kupatanisha kitu na kitu, ndio kazi ya damu. Sasa ile damu ya Yesu ilipomwagwa ilithibitisha kwamba wale watu ni wanani. Na kile kitabu, fanya hivi, na kile kitabu kilichonyunyizwa ikawa sheria ya Mungu. Fanya hivi, sema ikawa sheria ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Fanya hivi, sema katika ulimwengu wa roho. Sasa ile sheria, fanya hivi, fanya ile sheria ikawa sasa si agano la uharibifu, ikawa ni agano la uzima. Fanya hivi, sema agano la uzima. Sasa kazi ya damu, fanya hivi, sema kazi ya damu, fanya hivi kabisa mkono. Natembea na wewe ni vizuri. Sema kazi ya damu ni upatanisho. Fanya hivi, ni fanya hivi basi jamani. Ni kati ya nafsi ya mtu na nafsi ya Mungu. Sasa ile nafsi ya Mungu haidhibitiki hivi hivi, inathibitika baada ya mtu kuamini kwa ile damu inafanya kazi gani. Watu wengi sana wameokoka na wanaingia patakatifu, lakini hawajui kazi ya damu. Tunaomba sana, lakini hujui kazi ya damu. Kazi ya damu ni upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Damu ya mbuzi na ng'ombe zamani ilikuwa inatumika kwa ajili ya kunyunyiza, lakini kazi ya damu ya sasa inatupa neema ya kukaribia kwenye kiti cha enzi, tuitwe wana wa Mungu kisheria. Fanya hivi, tuitwe wana wa Mungu. Fanya hivi, tuitwe wana wa Mungu kisheria. Fanya hivi, tuitwe wana wa Mungu.
Kisheria. Leo natembea kwa mifano kwa sababu watu wengi wanatoa macho lakini hawajui ninachosema. Wanasema hivyo, anasemaje? Nasema kazi ya damu. Fanya hivi, sema kazi ya damu ni kukuingiza kwenye mapatano yako na Mungu, mwe sehemu ya Mungu. Sema amina. Sasa hii kazi ya damu ilikuwa inatumika kwenye hema la kwanza. Hebu sema hema la kwanza. Hema la kwanza ilikuwa inatumika mbuzi na damu na ng'ombe na kondoo. Lakini hema la pili damu ya Yesu. Hema la pili ni agano jipya. Inaitwa hema la pili. Ni agano jipya. Musa alikuwa anatumia sawa hizo damu za mbuzi na kondoo, lakini sasa damu ya Yesu ilipomwagika tukaitwa wana wa Mungu kisheria. Kwenye hema la pili sasa agano la ufalme likathibitika sasa kisheria. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini watu wengi sana wanakwama, wanafeli wapi kwenye maombi? Unakuta mtu unaomba sana lakini hujui siri ya ulimwengu wa roho, nani inadaiwa kitu gani? Ulimwengu wa roho inadai damu. Na damu sasa inayodaiwa kwetu ni jua nguvu ya damu ya Yesu. Sababu damu ya Yesu sasa ndio upatanishi wetu na Mungu kisheria. Fanya hivi, sema kisheria. Fanya hivi, sema kisheria. Fanya hivi basi mkono, fanya kisheria. Sasa kama ni kisheria, ina maana kwamba ile damu iliponyunyuzwa sasa tukawa sehemu moja na Mungu kihalali. Sema basi kihalali. Sasa kwa nini Musa alitumia ile hema la kwanza kwa ajili ya damu ya mbuzi na kondoo? Sababu ilikuwa ni kipindi cha agano la kale. Na Mungu alikuwa sawa, hajadharau ile damu. Lakini ilikuwa imkamilishi mtu. Sababu mtu ambaye alikuwa anamwaga ile damu naye ana dhambi zake. Kwa hiyo ile damu sasa ikawa ikamilishi mtu kisheria. Watu wanatakaswa kwa muda, lakini baada ya muda amerudia kwenye dhambi. Kwa hiyo unakuta leo mtu ameokoka, lakini baada ya muda amerudi kwenye dhambi. Nini kinachotakiwa hapo? Katika ulimwengu wa roho hajathibitika kwenye damu. Nafsi yake haijaunganishwa na Mungu kisheria. Si kama unanielewa ninachosema. Kama nafsi yako haijaunganishwa na Mungu kisheria, ina maana kwamba damu ya Yesu bado haijafanya kazi kihalali. Sema Mungu nisaidie nitoke hapo. Mungu nisaidie nitoke hapo. Pasipo damu hakuna nini? Sema ondoleo la dhambi. Maana pasipo damu, pasipo damu, na maana hakuna maelewano kati yako na Mungu kisheria. Sasa ukisoma tena kitabu cha Ibrania mlango wa 4 mstari wa 16, tunaingia patakatifu kwa ujasiri. Ili tupewe neema. Tunaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu kwa ujasiri. Tupewe neema na rehema, na kupata rehema na neema kusaidia sana mahitaji yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapoingia patakatifu, fanya hivi, patakatifu pa patakatifu, tunaingia kwa ujasiri wa damu ya Yesu. Fanya hivi, sema damu ya Yesu. Tamka kabisa, sema damu ya Yesu. Tunapoingia patakatifu tunanyunyiziwa kitu kinachoitwa neema. Fanya hivi, sema neema. Sema neema. Fanya hivi tena, neema ya kutusimamia na kupata rehema ya kutuunganisha na Mungu katika ulimwengu wa roho. Na ile kazi ya neema ya pili inatuunganishia mahitaji tuliyo nayo. Waebrania 4:16. Najua nataka nitembee kabisa kwa, yani tukiangaliana kabisa, maana kuna watu wanasinzia. Saa akija damu ya Yesu nini? Tumeshasikia sana. Anafanya hivi. Umesikia kwa wengine, hujasikia kwangu. Kila mtu ana neema yake afunisha. Maana unatembea kabisa mpaka mifano, mpaka upate hata ufanye hata mikono hivi. Siri kwa wapi? Nataka uelewe. Haleluya. Toa macho, sema Yesu nisaidie niweze kuelewa siri ya neema iliyoko ndani yangu. Ngoja nikupe siri. Nafsi ya mwanadamu kama nilivyosema juzi ina milango 7. Ina milango ngapi? 7. Na milango hiyo yote inahifadhi mambo. Sema fanya hivi, sema mambo. Mtu unaona anatembea pruchu pruchu, lakini unajua anachokiwaza. Unajua anachokiwaza. Unajua anabeba kitu gani. Mtu anaweza akaja kwako anaongea vizuri, lakini hujui moyoni mwake kuna nini. Na mwimba Zaburi akasema mtu chuki hufichwa kwa midomo. Sikilize, mtu anenapo maneno mazuri hata kama ana chuki, huficha chuki yake kwa midomo. Anenapo maneno saba, maneno mazuri, lakini ndani yake ana machukio saba. Ana machukio saba.
Haya machukizo saba yanakaa wapi? Kwenye nafsi. Kwenye nini? Nafsi. Nafsi ya mwanadamu ni kichaka. Ni kichaka. Nafsi na moyo ni vitu tofauti, viwili kidogo sana, lakini vinaoana. Sababu kinacho press saa nyingine nafsi ifanye kazi ni moyo. Sasa Biblia nyingine inasema kwamba nafsi ni msingi wa kila kitu kwa mwanadamu. Na maana katika ulimwengu wa roho, kama nafsi yako haijakombolewa, unaweza ukajikuta nafsi yako inakufananisha na nani? Na Mungu. Kwa Yesu alichokifanya, alifanya agano moja kati ya nafsi zetu na Mungu kisheria, tukawa sehemu moja na Mungu, tukawa na ushirika. Sasa ule uadui kaondolewa kwa njia ya msalaba. Mbona useme amen na nguvu? Sema amen. Moyo wa mwanadamu na ugonjwa wa kuua, ni mdanganyifu. Inaweza kukudanganya na wewe ukajiona uko sawa, lakini hauko sawa. Uko njia machoni pa mtu inaonekana kuwa ni sawa, lakini mwisho wake nini? Njia ya mauti. Unaweza ukajiona uko sawa, lakini hauko sawa. Unaweza ukajiona uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Lakini kumbe Mungu ameshajua kwamba moyo wako haiko vizuri. Sasa kinachosafisha nafsi ni kitu gani? Ni damu. Kazi ya damu ni kuondoa uharibifu na kuingiza agano. Ndio kazi ya damu ya Yesu, kutupa agano jipya, tuitwe wana wa Mungu kisheria. Sasa tukiitwa wana wa Mungu kisheria, na maana sisi sio sheria tena, tumeshaitwa watoto wa Mungu kihalali. Fanya hivi, fanya hivi, sema kihalali. Mbona useme sema kihalali? Sasa kwa nini unakuta watu wengi sana ni kweli unatumia damu ya Yesu lakini upate matokeo mazuri? Unakosea wapi? Hatumiagi damu ya Yesu? Sisi tunatumia damu ya Yesu. Nasema najifunika kwa damu ya Yesu. Usiku nasema nafunika watu wangu kwa damu ya Yesu. Lakini usiku wananyongwa. Najifunika kwa damu ya Yesu, majinamizi yanakuja. Najifunika kwa damu ya Yesu, majini baba yanakuja, yanapitia. Sasa mbona umejifunika kwa damu ya Yesu? Hujajua mbinu ya kutumia damu ya Yesu. Na hujajua nani anayeruhusiwa kutumia damu ya Yesu au nani ambaye haruhusiwi. Ngoja nikupe siri leo. Mguse umwambie tunasikilizana. Hatuko pamoja? Sema nakataa kusinzia. Sema nakataa kusinzia. Niangalie mimi vizuri. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Leo uko mbali. Haleluya. Nani anayetakiwa kutumia damu ya Yesu? Andika swali. Anayetakiwa kutumia damu ya Yesu nani? Je, watoto wanaruhusiwa kutumia damu ya Yesu? Nani anayeruhusiwa kutumia damu ya Yesu? Sababu lazima ujue siri. Sababu watu wengi wanafikiri labda mbona labda kila mtu. Hapana, hapana, hapana. Unaweza kutumia sikusaidia. Damu ya Yesu hiyo hiyo. Na mimi nikatumia nikanisaidia. Damu ya Yesu hiyo hiyo tunatembea katika njia moja, lakini mimi nikatumia kwa usahihi ikanisaidia. Unaweza ukatumia wewe kabisa na ukatumia hata asubuhi mpaka jioni, lakini sikusaidie. Lakini mimi nikatumia ikanisaidia, sababu kuna siri kwenye damu ya Yesu. Kuna mtu ambaye itakiwa atumie damu ya Yesu. Mtu ambaye anataka kutumia damu ya Yesu ni mtu wa namna gani? Ile damu, hebu sema ile damu. Damu ya haki. Damu ya nini jamani? Ya haki. Anayetakiwa kutumia damu ya Yesu ni mwenye haki peke yake. Nikupe ile ufahamu kabisa, usilikasirike, mimi nakupenda. Mtu mwenye haki ni ya namna gani? Ni mtu aliyeishi maisha matakatifu. Unaweza ukasema kwamba inakuwaje damu ya Yesu imekuja kwa maana sema hivi, Yesu, nisikilize, wakati tulikuwa hatuna nguvu, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Yesu alikufa kwa ajili ya waovu ili waovu waokolewe. Walishaokolewa sasa wanatakaswa kwa ile damu. Walishatakaswa sasa, angalia ile damu kishawatakasa, wanaingizwa kwenye haki. Kishaingizwa kwenye haki, wanaingia kwenye neema ya utakatifu. Ule utakatifu inampa rehema huyu mtu. Shampa rehema sasa anapata haki ya kutumia damu ya Yesu kihalali. Soma Biblia yako vizuri. Kitabu cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 9, mstari wa 6, 7, 8 mpaka 10. Yesu, angalia, tulipokuwa hatuna nguvu, Yesu alikufa kwa ajili ya waovu. Alikufa kwa ajili ya waovu ili waovu waokolewe sawa kupitia damu yake. Sasa neno waovu maanake ni watu walioishi chini ya mamlaka ya giza kisheria na wakafanya mambo ya giza kihalali. Sasa wewe leo umetoka kwenye usinzi unakuja kutumia damu ya Yesu, haiwezekani. Lazima ujitakase, lazima ukubali kutakaswa, lazima ukubali kuoshwa, lazima ukubali kuishwa, lazima ukubali kutengenezwa uweze kutumia damu ya Yesu.
Lazima nikueleze ukweli. Nakuta watu wengi sana wameokoka, lakini wakitumia damu ya Yesu haiwasaidii. Lakini umeokoka, hujapata haki ya kutumia ile damu. Na kuna kiwango cha kutumia, kuna kiwango, kuna mahali wa damu ya Yesu haifiki. Unashangaa kwa nini? Kuna kiwango chako cha kutumia damu, na kuna kiwango unaweza kutumia damu Yesu kusaidie, lakini umeokoka. Kuna viwango. Takupa siri kwenye sema, nasema Yesu nisaidie. Sasa kwa nini watu wengi sana ni kwa unajikuta sana unatumia damu ya Yesu lakini vita haviishi? Alafu ni kama unachochea vita. Baba shanyongwa na majinamizi. Mbona hamsemi? Hamjanyongwa na majinamizi nyinyi? Mwenyewe mjakabwa eh? Naruhusu mkabwe leo? Muone adhabu akabwa. Ah, sasa kutumia kwa jina la Yesu. Jina liko pale pale. Tena linazidisha kabisa nguvu ya kumonya. Damu ya Yesu kabisa na kabisa. Inazidi kukunyonga vizuri. Hii ile unaposa pale, Yesu nisaidie. Hapo sasa hiyo damu ya Yesu mbona haijakusaidia? Au baba madhabahu nisaidie. Kwa nini? Kwa nini utatumia damu ya Yesu kukusaidia? Imekuwaje? Na kati umetumia damu ya Yesu. Mbona umeita damu ya Yesu? Nafsi yako haijaunganishwa na damu ya Yesu bado. Bado nafsi yako haijakombolewa kisheria. Nafsi yako bado inashikiliwa na miungu kihalali. Sikiliza, ngoja nikupe siri. Baba zetu walipotenda dhambi walituuza kisheria kwa shetani. Tukaingizwa kwenye mamlaka ya shetani kisheria. Ule uhalali wa ibilisi ikawa kwetu kihalali. Kwa baba zetu walipoasi kihalali, fanya hivi, sema kihalali. Tukawa sehemu ya shetani kihalali, kisheria kabisa, kimamlaka. Tukawa mamlaka ya shetani kihalali. Kwa hiyo baba zetu walipotuuza, walituuza kihalali. Nafsi zetu zikaingia kwa shetani kihalali, maana sadaka ilitolewa. Na sadaka iliyotolewa ni sadaka za damu. Na kuna watu wametolewa kabisa kufa kwa ajili ya wengine, sababu kuna sheria iliyokuwa imefanyika. Hakuna sheria nyingine ambayo inaweza kufanyika kama hakuna mtu ambaye ametoa ile sheria ikafanyika ile sheria. Sababu kila mamlaka ipo kwa ajili ya damu. Sasa tulipouzwa tuliuzwa kwa damu. Na kuna wengine watu wametoa sadaka watoto wao. Kuna wengine wamechanja chale. Kwa damu, tumeuzwa kwa damu. Kwa kisheria nafsi zetu zimeuzwa kwa damu kihalali. Sasa lazima uhalali tena ipite kwa ajili ya damu. Ile damu ikipita sasa kihalali, nafsi yako ishakuwa huru kwa Yesu. Sasa unaweza kutumia damu ya Yesu na ikakusaidia. Mbona useme ameni ya nguvu jamani? Haleluya. Hapo unakuta watu wengi sana ni kweli tumeokoka, lakini ghafla unaweza kutumia damu ya Yesu ikusaidie. Lakini umeokoka kabisa, lakini ukiangalia nafsi yako mara nyingi unawazaga nini? Sababu kile unachokiwaza nafsi yako imekaa pale. Unawaza nini? Unawazaga nini mara nyingi sana? Unakuta mtu ana hisia mbaya, ana mawazo mabaya. Hata hapa umekuja tu unajua kitu, si kama huyu atanifungua au sijui hata. Mshanidharau tayari, hisia mbaya. Ah, mna kitu hapa. Nafsi imeshasahau, nafsi ya mtu. Yaani uko ndani huko unaniangalia lakini umeshanidharau saa nyingi. Nafsi ya mwanadamu imesha kishetani kwa 100%. Kwa unaweza ukawa unaamini vitu vya kishetani lakini unaamini mambo ya Mungu. Sababu saa nyingine si hatuonekani katika mwili, tunaonekana katika roho. Na vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Hatuonekani katika mwili, kwa nje tunaonekana ni wadhaifu, lakini katika roho tuna nguvu. Haleluya! Sasa nafsi yako kama haijakombolewa, haijawekwa kisheria kwa Yesu, nafsi yako itaendelea kupitapita kutafuta msaada kwingine. Unakuta msagini akipata shida sana, kiamba kuna mganga mmoja yuko mahali bwana atakusaidia kweli eh? Nafsi nasema nenda kajaribu kila mahali bwana, sababu hali ni mbaya. Naona kwa mganga rim, rim. Ukienda kwa mganga kienyeji, kisheria umeuza nafsi yako kihalali na nyota yako kihalali na mfumo wa maisha yako kihalali. Biblia inasema hivi, mtu anapokwenda kule harudi salama.